Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine, alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadla zake atujalie ni wale ambao watakaokutana na Mtume SAW sallam peponi insha Allah. Tulisema amali ya kwanza Mtume SAW sallam alifanya akiwa Madina alikuwa ni mwenye kujenga msikiti, na leo tukaleta at least taswira mujue ilikuwa namna gani. Tayib, leo insha Allah tutaangalia jambo la pili alilolifanya Mtume SAW sallam ni kufanya Muhajirin na Ansar, al-Ansar wawe ni mandugu, al-muakhat baina al-muhajirin wal ansar. Mtume akafanya Muhajirin na Ansar wawe mandugu. Kwa nini ilikuwa ni dharura wafanywe wawe kama mandugu? Dharura iliyoko ni kwamba al-muhajirin walipohama Makka au walipohama kutoka kule walipotoka, waliacha mali yao na wakaacha maisha yao, wakaacha wake zao. Sasa mtu anakuja Madina hana mbele hana nyuma. Sasa hali kama hii, Mtume SAW sallam alifikiria hili tatizo ya kuweza kutatua hao wafanyabiashara ambao walikuwa na mali na hivi sasa hawana, na tulipokuwa Maka walikuwa wakiniunga mkono na wakitoa kwa dini ya Mwenyezi Mungu. Nitatatua vipi hii shida? Suluhisho ikapatikana kwa Muhajirin na Ansar kufanya wawe mandugu, si hata ndugu ya imani, wa kiimani, ndugu hata katika biashara, na tutaeleza vipi ilikuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya Muhajirin na Ansar takriban 90, na riwaya nyingine takriban watu 100, 50 Muhajirin 50 Ansar. Riwaya nyingine 90, 45 Muhajirin 45 Ansar. Riwaya zilizokuja walikutanishwa wapi? Riwaya ya kwanza walikutanishwa katika nyumba ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Riwaya nyingine inakuja kwamba walikutanishwa msikitini. Walipokutanishwa msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchagulia kila mmoja awe na ndugu yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka hao ambao masahaba walioshukia katika mji wa Madina, walioacha nchi yao, mali yao, watoto wao, wake zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwapatia utulivu na at least wasihishi kana kwamba wako peke yao. Na waweza kufikiria mtu ambaye alikuwa na mali, alikuwa na cheo, alikuwa na family, alikuwa na mke, alikuwa na watoto, alikuwa na kila aina ya mali, anakuja mahali hana mbele hana nyuma. Unaweza kuimagine stress inayokuwa, hata kama wanatafuta janna, hata kama wamefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini bado haja ipo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya Muhajirin na Ansar wawe mandugu, na wakawa mandugu kiasi cha kuwa Muhajir akifa na ana mali, Ansar anaweza kumrithi, na Ansar akifa ana mali, Muhajir anaweza kumrithi. Hivi ndo hali ilivyokuwa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Kisha katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akaeleza kwamba undugu wa kurithiana kwa sababu ni Muhajir na Ansari imeisha baada watu kupata mali. Kisha undugu uliobakia ni undugu wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu akashukisha aya akasema, innamal mu'minuna ikhwa, mandugu waumini kwa hakika ni mandugu. Maashara almuslimin, hao ambao waliofanya hijra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika Qur'ani, na wale ambao waliowasaidia Mwenyezi Mungu pia amewataja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema, innal ladhina amanu wahajaru wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd. Katika paka mwisho aya Mwenyezi Mungu asema, ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Mwenyezi Mungu katika aya hii ametaja waumini waliokuwa jinsi mbili. Asema Imam Ibn Kathir rahimahullah, dhakara ta'ala asnaf almu'minin wa qassamahum ila muhajirina kharaju min diyarihim wa amwalihim wajau linasri llahi wa rasulihi wa iqamati dini. Fungu la kwanza au kundi la kwanza Mwenyezi Mungu ametaja ni muhajirin ambao waliotoka majumbani mwao wakaacha mali yao, na lengo ilikuwa ni kunusuru Mwenyezi Mungu na mtume wake na kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu. Wabadhalu amwalahum wa anfusahum fi dhalik, na wametoa mali yao na nafsi yao kwa ajili ya hiyo. Na kundi la pili al-Ansar, wa humul muslimuna min ahli al-Madina, ni Waislamu waliokuwa Madina. Au ikhwanahum almuhajirin fi manazilihim, waliwapokea muhajirin katika majumbani mwao. Wawasahum fi amwalihim, wakawapatia mali yao. Wanasaru llaha wa rasulahu, na pia wakamnusuru Mwenyezi Mungu na mtume wake, bilqitali ma'ahum, kwa kusimama nao. Ahibati fillah, muhajir na ansar tutataja takriban muhajir mmoja ndugu yake alikuwa ansar ni nani, tutataja karibu watu 6 au 7. Abu Bakar radhiallahu anhu akafanywa ndugu yake kuwa Kharija ibn Yazid. Umar bin Khattab radhiallahu anhu akafanywa ndugu yake katika al-Ansar kuwa Itban ibn Malik. Abu Ubaida ibn al-Jarrah ndugu yake akafanywa kuwa Abu Talha. Abdurrahman ibn Auf ndugu yake akafanywa kuwa ni Saad ibn Rabi', na kuna kisa tutataja juu ya hawa wawili. Jaafar ibn Abi Talib ndugu yake akafanywa ni Muadh ibn Jabal. Mus'ab ibn Umair ndugu yake akafanywa awe ni Abu Ayyub al-Ansari. Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu ndugu yake akafanywa ni Al-Mundhir ibn Amr. Na Salman al-Farisi radhiyallahu anhu akafanywa ndugu yake kuwa ni Abu Darda. Wa Talha ibn Ubaidillah akafanywa ndugu yake kuwa ni Ka'b ibn Malik miongoni mwa Ansar. Na Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu ndugu yake akafanywa ndugu yake kuwa ni Salama ibn Salama radhiyallahu anhu. Na Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu akafanywa ndugu yake kuwa ni Abu Ruwaihata al-Khathami radhiyallahu anhu. Sasa hii haikuwa mara ya kwanza Mtume kufanya wawili kuwa mandugu, asiyekuwa nacho awe ndugu na yule ambaye anacho. Haikuwa mara ya kwanza. Ulama wa tarikh wasema hii ilikuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilifanyika Makka. Mara ya kwanza Mtume sallam alipoona Waislamu wakiteswa, wale ambao hawana hawajiwezi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya wawili wawe mandugu. Mfano Az-Zubair radhiyallahu anhu Ibn Awam akiwa Makka akafanya we ndugu pamoja na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wakiwa Makka, na Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu ammi yake Mtume sallam akafanya we ndugu pamoja na Zaid ibn Haritha, na Zaid alikuwa pamoja na Mtume sallam. Sasa hizi ni njia ya kutatua shida ya kipesa katika jamii. Na hii leo ukimwambia mtu mpokee ndugu yako, karibishe nyumbani, ni katika mambo ambayo wacha watu kuwa ni mandugu katika dini. Hata mtu kumfanyia ndugu ambaye ni mamake anaona ni mtihani. Tumbo moja, mama moja, baba moja. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie imani zetu ziwe sawa. Katika mambo ya kuhuzunisha, masahaba walikuwa wako tayari watu wawili wawe mandugu kwa ajili ya uimani, na mtu anampatia mwenzake nusu ya mali yake. Na tataja kisa ya Abdurrahman ibn Auf. Na zama hizi katika mambo ambayo yanishtua, mtu anamtoa ndugu yake katika mirathi. Tumbo moja, mama moja, baba moja, wamepata mali, bali kiasi cha kuwa kadhi anaambiwa, mmoja anamwambia, mimi huyu si ndugu yangu, babangu aliniambia mamangu alizini na mwanamume mwingine, si mtoto wake. Shetani, waliyadhu billah. Yani unamsingizia mamangu kwamba ni zania ili ndugu yako atolewe katika mirathi. Na angekuwa amesoma dini hata hangesema, kwa sababu hata kama ni ukweli na yule mtoto amebakia ndani ya nyumba, yule mtoto anakuwa ni yule mwenye ndoa. Mtume sallam asema alwaladu lilfirash, mtoto ni wa yule mwenye godoro, ni ya yule aliyefunga ndoa.
Mtu mathalan waliyadhu billah amezaa watoto wawili pamoja na mke wake, mke akaenda kazini akarudi ana mtoto, na yule mtoto si wake, ni ya yule aliyezini naye, atakuwa ni mtoto wa yule ambaye mwenye ndoa. Labda yule mwenye ndoa aseme mimi simtaki huu mtoto, si wangu, yuko na haki, lakini akisema nitamchukua, mtoto atakuwa ni wake. Sasa angekuwa amesoma dini huyu, hata hangesema kama ni ukweli, kwa sababu hata kama ni ukweli bado mtoto ni wa nani? Ni wa babake. Shatan, la ilaha illa Allah. Al-Ansar ridwanullahi alaihim walikuwa na hamu ya kuwanusuru almuhajirin, kiasi cha kuwa mmoja anapokuja muhajir, wakisikia mtu amefanya hijra amekuja Madina, kila mmoja anampigania, ashukie kwangu, ashukie kwangu, ashukie kwangu, kiasi cha kuwa hakuna njia ya kutatua hiyo shida. Asema basi tufanye kura, tufanye kura, nani itakayemwangukia? Ikimwangukia mtu fulani ndo anachukua. Na subhanallah, hii ukarimu wa watu wa Madina mpaka leo iko. Ukienda mathalan siku ya Jumatatu ama Alhamisi, sisi tukiwa Madina tukisoma Alhamisi na Jumatatu watu wamefunga sunna, sio? Huyu anakupigania na kuvuta, anakwambia njoo kwangu futuru kwangu. Huyu akuvuta akwambia njoo futuru kwangu. Sasa unashindwa uende wapi? Ndani ya msikiti. Kila mmoja akwambia njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Na ukishakula akwambia kesho naomba tena urudi hapo, usiende kwingine. Mpaka leo watu wa Madina wana ukarimu huu. Maashara almuslimin, mpaka wanarusha kura, nani atakayemchukua? Wakirusha kura, ikimwangukia kura mmoja wao anamchukua. Ahibati fillah, nitatoa kisa moja ambayo ni funzo yatuonesha namna Muhajirin na Ansar walikuwa. Muhajir walikuwa wakisaidiwa, lakini wao pia walikuwa wakijisaidia. Na Ansar wakiona ndugu zao wana haja walikuwa wakisimama nao. Katika mambo ya kustaajabisha kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, asema Muhajirin walipokuja Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam akha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina Abdurrahman ibn Auf na Sa'd ibn Rabi'. Mtume alifanya Abdurrahman ibn Auf na Sa'd ibn Rabi' asema na nyinyi mtakuwa ni mandugu. Hali kama hiyo, Saad akamwambia Abdurrahman ibn Auf akimwona kwamba amekuja hana mali, hana mke, hana mbele, hana nyuma. Na Saad ibn Rabi' ndo alikuwa ni mtu mwenye mali zaidi katika Madina, the richest person in Madina. Na Abdurrahman alikuwa ni Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu alikuwa ni ndo mfanyibiashara mkubwa kabisa katika Makka miongoni mwao. Sasa Mtume akampeleka huu mfanyibiashara na huu mfanyibiashara, wacha hawa wawe pamoja. Sasa Saad akamwambia Abdurrahman ibn Auf, hauna mali, hauna mke. Akamwambia inni aktharu al-ansari mala, katika maansar wote hakuna mwenye mali kama mimi. Faqsim mali nisfain, tuigawanye hii mali nusu kwa nusu, nusu yako nusu yangu. Saad asema hiyo kidogo alhamdulillah, lakini hii ya pili ndo hata imamu wenu pia haezi. Ya pili akamwambia walia mraatani, na mimi pia niko na wake wawili. Fanzur a'jabahuma ilaik fasammiha li utalliquha fa idha inqadat iddatuha fatazawwajha. Kaambia na mimi nina wake wawili, wote nitakuletea hapa, mwangalie yule ambaye utampenda zaidi, nitampatia talaka, akimaliza utamoa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yani hii ni level nyingine ambayo haijawahi kuonekana katika ubinadamu. Hata mtu akiwa mkarimu akwambiaje? Akwambia changu nchako isipokuwa mke wangu, changu nchako isipokuwa mke wangu. Lakini fandhur a'jabahuma ilaik, akamwambia yule ambaye yakupendeza sura yake ni nzuri zaidi, fasamiha li, niambie wamtaka huyo, utalliquha, nampa talaka, fa idha inqadat iddatuha fatazawwajha, Ikimalizika siku zake za ida, basi umwoe. Yani namna Saad alivyojitolea. Na haimaanishi mtu akiwa na mali hana imani. Hakuna mtu aliyekuwa na mali kama yeye na hakuna mtu aliyejitolea kama yeye radhiyallahu anhu wa ardha. Ndipo Mtume sallam akasema mali bora ni ile mali iliyokuwa katika mkono ya mtu aliyekuwa mwema. Mali ni ile iliko mkononi na si ile iliyokuwa moyoni. Sijui kama tuelewana. Tayib. Lakini angalia Abdurrahman ibn Auf ni mtu mfanyi biashara, akasema barakallahu laka fi ahlika wa malik, hakuna haja kunipa nusu ya mali yako, Mwenyezi Mungu akubarikie mali yako. Wa ahlik, na hakuna haja kumpa talaka mke wako mmoja, Mwenyezi Mungu akubarikie wake zako, bakia nao wote wawili. Lakini nataka unisaidie kitu kimoja. Akamwambia nini? Aina suqukum, niambie soko iko wapi, nataka kwenda kwa soko kufanya biashara. Fadalluhu ala suq, akasema dulluni ala suq, nielekeze soko iko wapi, mimi najua kufanya biashara, najua nitaanza wapi. Asema fadalluhu ala suqi Bani Qainuqa, akaeleza ukitaka soko nzuri hii ni hawa Mayahudi Bani Qainuqa, soko yao mambo huwa ni katika soko kubwa ilikuwa nzuri. Mayahudi walikuwa wakiishi Madina, kabila Banu Qainuqa. Haikuchukua muda katika kuenda, akichukua hii akiuza ile, akianza na hii akiuza ile, akianza hii akiuza ile. Haikufika jioni, the next day akija kwa Mtume SAW sallam, Mtume SAW sallam aona nuru, mwangaza kwa uso Abdurrahman ibn Auf, aona kuna rangi rangi fulani na nini, amuuliza Mahyam, mbona wang'ara hivi, kuna nini? Na sijakuona siku mbili tatu hizi, ulikuwa wapi? Akamwambia Rasulullah, tazawwajtu imra'atan min al-ansar, ya Rasulullah, nimeoa ndio maana ulinikosa. Kisha akasema ma sukta fiha, ulimpatia nini kama mahari na nini? Akaambia nimempatia dhahabu. Yani kwa muda mchache alienda akafanya biashara soko ya Mayahudi, akachukua hii akiuza pale, akichukua hii akiuza pale, akichukua hii. Haikuchukua muda akapata dhahabu nini, akaenda akamwambia haya, nataka mke sasa. Akapatia dhahabu akamoa. Umetoa dhahabu? Akamwambia naam. Kisha Mtume sasa akamwambia umechinja mbuzi? Akamwambia la ya Rasul. Mtume akamwambia chinja hata kama mbuzi moja chinja. Akamwambia aulim wala ubishat, hata kama ni kondoo moja chinja, watu wajue umeoa, usile raha peke yako na watu wapate kula nyama pia. Sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia aulim wala ubisha, chinja hata kama ni kondoo moja. Naam, na hii ni dalili na ni katika sunna, mtu akioa asitoe kahawa na halua peke yake, lazima pia achinje, ni bora yapendekezwa. Na si lazima watu wale, katika itikadi ni kwamba watu wanakula ndo nikahi inafanywa. La, wewe waweza kumchukua mke wako ukafanya mambo yako, baada ya siku mbili, siku tatu, siku saba ukachinja watu wakala, hiyo pia bado ni sawa. Wengine ukiwalika baada ya siku saba kwambia sasa mambo gani, ashamaliza kila kitu ndo atualika. Lakini si lazima watu wale kabla tendo la ndoa. Tayib, hii hadithi iko na faida nyingi, hii kisa hii. Kisa ya kwanza ni yenye kuonesha imani ya Saad ibn Rabi' radhiyallahu anhu, mtu kuwa tayari kutoa nusu ya mali yake, mtu yuko tayari kumpatia, kupeana mke wake. La pili pia ikaonesha imani ya Abdurrahman ibn Auf, ni mtu ambaye amtegemea Mwenyezi Mungu, hategemei mwanadamu. Japokuwa ana haki ya kusaidika, lakini bado hakutaka kusaidiwa. Na kuna hadithi nzuri yataja jambo hili, hadithi iliyokuwa katika Sahihi al-Bukhari wa Sahihi Muslim, qala sallallahu alayhi wasallam, man yastaghni yughnihi Allah, yule ambaye asema sihitaji mtu, Allah ananitosha, Allah atamtosheleza.
Allah atamfanya asiweze kuhitaji mtu. Sijui kama waelewa. Man yastaghni yughnihi Allah, yule ambaye akisema mimi siwezi kutegemea mwanadamu, acha mimi, Allah ananitosha, Mwenyezi Mungu atakufanya hutahitaji mtu kabisa. Yughnihi Allah. Man yasta'f yu'ifuhu Allah, na yule ambaye hataki kuomba mtu, Mwenyezi Mungu atamfanya huyu asiwe ni mwenye kuomba. Hiyo ikiwa hauna, lakini bado unang'ang'ana na njia yako. Mwenyezi Mungu atujalie tufike daraja hiyo ya imani. Wabilaks, ikiwa wewe unayo na unacho cha kukutosha, lakini bado wataka nyingi, wewe unacho, ukijipanga na kile ulichokuwa nacho itakufikisha, lakini tamaa, wataka ya huyu, bado wacha niongeze. Unaomba watu ili hali wewe chako ukijipanga vizuri itakutosha. Hasara unayopata, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sa'ala an-nasa takathuran fa innama yas'alu al-jamra falyastaqil au liyastakthir. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye anaomba watu kwa sababu ya kutaka kuzidisha, anaomba lakini kile alichokuwa nacho kinamtosha, lakini kwa sababu ya tamaa yataka kuongeza. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu yachukua moto, achukua moto wa Jahannam kidogo kidogo. Sasa Mtume akwambia ni wewe vile unavyotaka, chukua nyingi, moto wa Jahannam iwe nyingi, chukua kidogo, moto wa Jahannam iwe ni kidogo. Bora ni uachane naye. Kila mtu ajitosheleze na kile alichokuwa nacho. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na qanaa insha Allah. Tayib, funzo katika hii kisa ni nyingi, lakini Al-Imam Muhammad ibn Ghazali au Sheikh Muhammad ibn Ghazali ana maneno mazuri, asema wa ijabu almar'i bi samahati Sa'd ibn Rabi' la ya'diluhu illa i'jabuhu bi nubli Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Asema hujui ushangazwe na nani? Ushangazwe na Sa'd ibn Rabi' ambaye akustajabisha atoa nusu ya mali yake na mmoja katika wake zake. Nani ndo bora zaidi kati ya hawili? Ama ni Abdurrahman ibn Auf ambaye hana mbele wala nyuma, apewa nusu ya mali na mke, lakini nasema alhamdulillah, we nioneshe soko iko wapi, mimi namtegemea Allah. Sijui nani ndo bora, sema I'm amazed, I don't know who is better than the other, radiyallahu anhu. Asema Abdurrahman ibn Auf, hadha alladhi zahama alyahuda fi suqihim, ni huyu aliingia katika soko ya Mayahudi akafanya biashara nao, wabazahum fi maidanihim, na akafanya biashara akawashinda katika biashara yao. Wastataa radhiyallahu anhu ba'da ayamin an yaksiba ma ya'ifuhu bihi nafsa, haikuchukua muda akapata mali ya kuweza kujilisha na akapata mali ya kuweza kwenda kuoa baada ya siku chache. Wayahsinu bihi farja, mali ambayo ikamsaidia ende kuoa ahifadhi tupu yake asiangukie haramu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema afwan, Sheikh Muhammad Al-Ghazali asema inna uluwa al-himmati min khalaiqi al-iman, kule mtu kuwa na himma ya juu na hataki kuwa chini, hataki kuwa ni mwenye kupewa, yeye ataka awe ni mwenye kutoa. Hii ni katika ishara ya imani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini, mkono yenye kutoa ni bora kuliko mkono yenye kupokea. Qala, kisha Sheikh akakasirika akasema, waqabbaha Allahu wujuhan aqwamin intasabu lilislami faakalu, asema Mwenyezi Mungu aweke mbali na nyuso zao, Mwenyezi Mungu aziangamize hao ambao wanaojiita Waislamu na ni wavivu, hawataki kufanya kazi na wanakula sadaka za watu kwa kupitia jina ya Kiislamu, mpaka Waislamu ikaonekana ni dini ya kuombaomba. Wa akalu bihi hatta adha'u karamata alhaqi fi hadha alalam, bali wakawa ni wenye kula kupitia dini ya Kiislamu mpaka ile cheo na hadhi ya Uislamu ikapungua, ikaonekana Waislamu ni watu wa kuombaomba, waliyadhu billah. Ahibati fillah, na Muhajirin nao pia Walikuwa wakisaidiwa, walikuwa hawataki cha bure, na Mtume sallam hakukubali almuhajir wapewe cha bure. Kwa nini? Alitaka masahaba wafanye kazi, hata kama nyinyi mmetolewa kwenu, lakini pia mujisaidie. Kuna msemo wasema, ukibebwa na wewe pia jibebe, si uachilie miguu, usimame na wewe pia ujikukute. Anas radhiallahu anhu asema, lamma qadima almuhajiruna almadina min Makkah walaysa biaidihim yani shay'an, Muhajir walipotoka Makka wakaja Madina na mikono yao hawana mbele wala nyuma, hawana chochote katika mikono yao. Wakanat al-ansaru ahla al-ardi wal-aqar, na Ansar walikuwa ndo wenye ardhi, wenye shamba, wenye majumba. Faqasamahu al-ansar ala an yu'tuhum thimara amwalihim kulla amin wa yakfuhum amalan wal mauna. Ansar wakasema, hawa ndugu zetu wamekuja hawajiwezi, tutawapatia mali itakayotosha ya mwaka mzima. Asema an yu'tuhum thimara amwalihim kulla amin wa yakfuhum al-amal wal mauna, kila mwaka tutapatia kuwatosha, na tuomba hawa ni wageni zetu wasifanye kazi wala wasijisumbue, tayari wao wameteseka mpaka wakaja hapa. Lakini Mtume alikataa. Kisha wakaja Al-Ansar, wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema, ya Rasulullah, ndugu zetu wamekuja, sisi tuko na ardhi na shamba, gawanya nusu kwa nusu, iqsim bainana wa baina ikhwanina an-nakhil, gawanya hizi miti ya mitende na shamba, wao wachukue nusu na nusu. Mtume akasema la, asema siwezi kutoa shamba zenu. Faqalu takfuna almauna wa nushrikukum fi thamra, qalu sami'na wa ata'na. Akaambiwa basi watu watusaidie katika shamba, na wakitusaidia katika shamba na kulima muhajirin, basi ile hatutawapatia mshahara, la, tutagawanya faida nusu kwa nusu, ni bora kuliko mshahara. Ahibati fillah, hivi ndio ilivyokuwa hali ya maansar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapenda Ansar kupita kiasi, na haijawahi kujulikana katika tarikhi ya ubinadamu kwamba mji mzima iko tayari kupokea watu kutoka sehemu nyingine na wako tayari kugawanya mali nusu kwa nusu. Katika tarikhi toka Nabii Adam aumbwe, labda mtu mmoja mmoja, wawili wawili, lakini mji mzima watu wako tayari kugawanya mali yao nusu na kupeana wake zao. Hii haijawahi kutokezea katika tarikhi. Ndio maana al-Ansar wakawa kwa daraja yao peke yao. Ulama wanasema walam ya'rif tarikh al-bashariyya kulli hadithatan jama'iyan kahadithi istiqbali al-ansar lilmuhajirin. Asema haijawahi kutokezea katika tarikhi ya ubinadamu au wanadamu ya kwamba kulikuwa na watu waliweza kujitolea kama walivyofanya al-Ansar ridwanullahi alaihim. Mpaka muhajirin wakashangaa, wakaona kwamba wanasaidiwa na hawana thawabu. Wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani wamesaidiwa kupita kiasi, wakakirimiwa kupita kiasi, mpaka wakaja kwa Rasulullah kushtaki. Yani mtu unamkirimu mpaka unakuja kumshtaki, unasema huyu jamaa ni is too much. Sasa sikiza muhajirin walipokuja wakasema, ya Rasulullah, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad na Sunan Abi Daud, hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala almuhajirun, muhajirun walisema, ya Rasulullah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, ma ra'ayna mithla qaumin qadimna alaihim ahsana badlan min kathir wala ahsana muwasatan fi qalil, hatujaona watu kama hawa wenye kutoa bora katika mali yao. Inapokuwa wakiwa na mali nyingi wanatoa nyingi, na wakiwa na chache hiyo chache waliokuwa nacho pia wanatoa. Qad kafawna almuauna, sisi waashrakuna fil mahna, na hawa watu wametutosheleza, na pia hawataki pia tufanye kazi nyingi kama vile wao wanavyofanya kazi. Itakuwaje? Faqad khashina an yadhhabu bil ajri kulla, sisi tuogopa hawa watushinde peponi wabebe ajri yote. Qala sallallahu alayhi wasallam kalla, akaambia la la, Ma athnaytum alayhim bihi wa da'awtum Allahu lahum, madamu wamewakirimu na nyinyi pia mwajisaidia, hawawezi kuwashinda katika ajr ikiwa mutakuwa ni wenye kuwatilia dua kila saa na kuwatajia khairi zao. Ahibati fillah, hii ni ishara ya kwamba saa zingine kuna mtu ya kufanyia khairi mpaka huyo mtu wamonea haya. Njia nzuri ya kumlipa ni kumwombea huyo mtu bila yeye kujua, wamtilia dua baina al-adhan wal iqama. Ukiamka usiku wamtaja, yeye hajui amelala labda. Wewe umekuja msikitini mapema, imeadhiniwa, waongojea swala, ukaswali raka mbili, ukamwombea, yeye hajui, inaweza kuwa hata labda hajaingia msikitini, lakini unamkumbuka kwa dua, kwa khairi aliyokufanyia. Asema Mtume sallam, wada'awtumullaha lahum, waombeeni, mkiwaombea mtakuwa sambamba na wao. Maashara almuslimin, kumalizia, Ansar ni kina nani? Kuna aya zimeshuka kwa ajili ya Ansar na kuna ahadithi Mtume aeleza juu ya Ansar, namna anavyowapenda, na yule mwenye kumpenda Ansar atakuwa yuko vipi, na yule mwenye kumchukia Ansar atakuwa katika hali gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja katika Qur'ani yasema, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Mwenyezi Mungu asema wasabiquna alawwalun, na wa kwanza waliotangulia, min almuhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar. Sasa mimi na wewe hatujapata kuwa muhajirina na ansar. Mimi na wewe, Mwenyezi Mungu asema wataingizwa peponi, lakini Mwenyezi Mungu aeleza hata kama hujakuwa muhajir au hujakuwa ansar, lakini walladhina tabauhum biihsan, wakawafuata muhajirin na ansar katika njia zao na katika wema, radhiyallahu anhum, wana radhi za Allah. Muhajir ana radhi ya Allah, al-ansar ana radhi ya Allah, na wale ambao wanaofuata muhajir na ansar wana radhi ya Allah. Na kitu kubwa ilikuwa baina muhajir na ansar ni mtu kuwa tayari kujitolea kwa kile chache alikuwa nacho. Mtu anapotoa hatoi kwa sababu pesa zake au mali yake imekosa kazi. Mtu anatoa kwa sababu anajinyima, akitaka ndugu yake afanikiwe. Ahibati fillah, hao ambao wamefuata njia yao, radhiyallahu anhum waradhu anhu, wana radhi za Allah. Ndio maana tukisema sahabi, tukisema Abu Huraira, tutasema radhiyallahu anhu, ni kwa ajili ya hii aya. Ansar tukisikia mathalan Muadh ibn Jabal tutasema radhiyallahu anhu. Ahibati fillah, wa'adda lahum, na pia Mwenyezi Mungu amewaandalia wao jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Mwenyezi Mungu ameandalia mabustani, chini yake kuna mito katika janna, khalidina fiha abada, na wakiingia watakuwa ni wenye kupata raha wala hawatapata kutoka. Maashara almuslimin, katika mambo ambayo yenye kutufanya sisi waumini tuwe na subra katika mitihani ya dunia ni kwamba ukiingia janna hakuna tena mtihani. Tukiingia janna hakuna maradhi, hakuna mateso, hakuna kuchukiana, hakuna uzito, ni raha juu ya raha na ambaye haiishi fiha abada. Tuombe Allah tujalie tuingie. Dhalika alfawzu alazim, huko ndo kufaulu pakubwa. Juu yao Mwenyezi Mungu amewasamehe. Mwenyezi Mungu asema laqad taba Allahu ala an-nabii wal muhajirina wal ansar walladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usr. Mwenyezi Mungu amewatubia na amekubali tauba zao. Mwenyezi Mungu akikubali tauba yako ni kwamba hata kama umefanya makosa, Mwenyezi Mungu amekusamehe na hautakuwa ni mwenye kupata adhabu kwa ajili ya hiyo. Ama al-ahadith zilizopokewa Mtume sallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik fi sahihi Muslim, qala sallallahu alayhi wasallam, ayatul iman. Sisi tutajua ayatul munafiq, sio? Ayatul munafiq thalatha, Dalili ya ama ishara ya munafiq ni tatu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ayatul iman, ishara ya imani ama dalili ya imani, hubbul ansar, ni kupenda ansar. Mwenye anayopenda ansar kwa khairi waliofanya na walionusuru dini, basi hii ni ishara kwamba ana imani katika moyo wake. Wa ayatun nifaqi bughdul ansar, na ishara ya mtu kwamba ni munafiq ni mtu kuchukia maansar. Kwa nini uchukie watu ambao waliomnusuru mtume wake na masahaba? Kwa nini uchukie mtu ambaye alinusuru dini ya Allah akatoa hali na mali, akajitolea kwa hali na mali? Kisha Mtume sallam akabainisha katika hadithi nyingine, hadithi al-Bara radhiyallahu anhu fi sahih al-Bukhari na sahih Muslim, qala sallallahu alayhi wasallam, al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'min wa la yubghidhuhum illa munafiq. Asema Mtume sallam, Ansar hakuna mwenye kuwapenda illa mu'min na hakuna anayewachukia illa munafiq. Na kuna watu zama hii wanawachukia maansar, nafikiri mwajua kina nani. Faman ahabbahum ahabba Allah, ahabbahu Allah, na yule ambaye atakayewapenda ansar naye Allah atampenda. Waman abghadhahum abghadahu Allah, na mwenye kuwachukia ansar Allah pia atamchukia. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapenda ansar kupita kiasi, bali aliwapenda kuliko watu wake wa Makka. Bali Mtume sallam asema, walladhi nafsi biyadihi innakum ahabba nnasi ilayya. Mtume sallam azungumza juu ya ansar, asema na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, dunia hii hakuna watu nawapenda kama ansar, hata muhajirin siwapende kama navyowapenda. Yani walifanya khairi na wakajitolea katika hali na mali na nafsi na wakanusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Bali Mtume sallam akasema dunia hii hakuna watu nawapenda kama ansar, aliwapenda kuliko watu wake. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallam asema, laula alhijra lakuntu mra'an min al-ansar, law ingekuwa si hijra mimi ningekuwa ni miongoni mwa ansar. Walau sanaka an-nasa wadiyan wasalakat al-ansaru wadiyan au shi'ban, lau watu wote duniani watakuwa ni wenye kwenda njia moja na ansar wakajitoa kando wakaenda njia yao, Mtume asema mimi sitafuata watu wote duniani, nitawafuata ansar. Asema walau salaka an-nasu wadiyan wasalakat al-ansar wadiyan au shi'ban lasalaktu wadi al-ansar au shi'b al-ansar. Asema ningeacha kila mtu na ningefuata njia ya ansar. Je, mumeona vile Mtume alivyowapenda? Maneno mazito, maashara almuslimin. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituonya sana tusiwakosee ansar. Katika hadithi za mwisho ambazo nitakazotaja, hadithi ya kwanza, hadithi iliyokuja katika At-Tahawi fi Mushkil al-Athar, hadithi al-Harith ibn Ziyad radhiyallahu anhu. Mtume sallam siku moja aliwaapia, walladhi nafsu Muhammadan biyadihi la yuhibbu al-ansari rajulun hatta yalqa Allah azza wa jalla illa laqiya Allah azza wa jalla wa huwa yuhibbu. Hakuna mtu ambaye atakawapenda ansar akawapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na khairi aliyofanya, illa laqiya Allah azza wa jalla wa huwa yuhibbu, huyo mtu atakutana na Allah na Mwenyezi Mungu utamwona yakupenda tayari. Tumomba Allah tujalie awe ni mwenye kutupenda. Wala yubghidhu al-ansara rajulun, na hakuna mtu ambaye anayochukia maansar hata yalqa Allah azza wa jalla, mpaka akakutana na Allah, illa laqiya Allah azza wa jalla wa huwa yubghidhu, na akifufuliwa kutoka kaburini akija mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu aliwachukia ansar duniani, atamwona kwamba Allah amemchukia na amemkasirikia. Na Mwenyezi Mungu akikuchukia wewe, nani atakayekufaa? Na wapo watu Kenya hii wenye kuhimiza watu kuwachukia maansar. Wako watu katika nchi hii ya Kenya wenye kufundisha watu kuchukia muhajirin. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika khutba yake ya mwisho alipoaga Kutana na Ansar, akaja kusimama juu ya mimbar, na aliposimama juu ya mimbar, na ni mara ya mwisho akutana na Ansar ndani ya msikiti wake. Baada ya siku mbili Mtume yuafa, au siku tatu. Siku ya Khamisi alisimama juu ya mimbar akazungumza na kila mtu, akawaambia Ansar, mumenusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Akawaombea, akasema sallallahu alayhi wasallam, dua ya mwisho akiwaombea alisema, Allahumma arhamil ansar warham wa abna'il ansar wa abna'i abna'il ansar. Mtume sallam aliwaombea wao na watoto wao na wajukuu wao sallallahu alayhi wasallam. Kisha katika riwaya nyingine Mtume sallam asema, Allahumma ighfir lil ansar wa li abna'il ansar wa abna'i abna'il ansar. Hakuna watu katika masahaba ambao waliombea wao na watoto wao na wajukuu wao, three generations, hakuna isipokuwa Ansar. Maashara almuslimin, kuwapenda Ansar ni ishara ya imani na kuwachukia Ansar ni ishara ya nifaq. Kwa nini nasema wapo watu ambao wanaotukana maansar? Ni dini ambayo imeanza kuingia Kenya. Ukienda sehemu za Nakuru, ukienda sehemu za Lamu, sumu zimeanza kuingia, watu wachukie maansar, wakisema kwamba maansar ni makafiri, waliyadhu billah. Vipi wawe makafiri? Na Mtume SAW sallam asema, lau watu wote duniani watachukua njia moja na Ansar wakakataa wakasema sisi tutaenda njia tofauti, asema Mtume SAW sallam, sitafata watu, nitawafata Ansar. Kama Ansar ni makafiri, Mtume angewafata? Hasha lillah, hasha lillah, hasha lillah. Na katika mambo ambayo yanahuzunisha ni kwamba mmoja katika mashehe tulipokuwa wanafunzi, tulienda da'wa sehemu za Nakuru. Kila wakati wa holiday, tuko na summer holiday, ijaza saifia, tulikuwa tukichagua mji fulani, mara tunaenda Migori, mara Nakuru, mara hivyo ndo tulivyoanza da'wa. Mwaka mmoja wanafunzi tulikuwa Madina, tukaamua twende Nakuru. Tulipoenda Nakuru, kuna msikiti pale inaitwa Jamia Mosque Nakuru. Kijana katika darsa asema, kiatu changu hichi ni bora kuliko Umar bin Khattab, na ni bora kuliko masahaba, na ni bora kuliko Ansar. Ndani ya msikiti, kijana mdogo. Imekuwaje mtoto huyu awe ni mwenye kuwakosea heshima al-Ansar, awe ni mwenye kuwakosea heshima Muhajirin, waliyadhu billah, na kusema kiatu chake ni bora, waliyadhu billah, waliyadhu billah, kuliko al-Ansar au kuliko Umar bin Khattab. Ndani ya msikiti asema, kwa sababu ya hizi sumu. Na mwenye kuwachukia Ansar atakutana na Allah ili hali Mwenyezi Mungu anamchukia. So is it worth it? Maashara al-Muslimin, let's protect our children, let's protect our generations. Shida sasa iliyoko ni kwamba Waislamu hawajui dini yao, na shida kubwa zaidi ni kwamba wenye kufundisha Uislamu wako katika internet, na kila mmoja akiona mtu anajua kuzungumza, ana ufasaha, anawafuata. Mwenyezi Mungu atulinde na maafa ya Mashia, na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuhifadhi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuwe tuko tayari kuwapigania Muhajirin na Ansar wasipate kukosewa heshima, kwa sababu tukikubali hii sumu ienee na mtoto wangu na mtoto wako waleleke, ili hali wanachukia Muhajir au wanachukia Ansar, na maneno ya Mtume mwasikia, illa laqiya Allah azza wa jalla wa huwa yubghidhuhu, mwenye kuwachukia Ansar atakutana na Allah Ili hali Mwenyezi Mungu Allah amemkasirikia. Sasa do you want mtoto wako akifufuliwa kutoka kaburi, hata kama alikuwa na swali anafunga, anakuja kusimama mbele ya Allah na Allah amemkasirikia? Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahibati fillah, baada Mtume sallam kujenga msikiti, baada ya kufanya undugu baina Muhajirin na Ansar, jambo la tatu Mtume alifanya ni alitifaqiyat. Alitifaqiyat, mkataba, maelewano. Madamu Mtume amekuja Madina na yeye ndo kiongozi, kuna challenge. Challenge iliyoko ni kwamba waliomchagua ni Waislamu, lakini wenye kuishi ndani ya Madina wako ambao si Waislamu, na hawa ambao si Waislamu watamfuata vipi kama sio kiongozi? Ikabidi Mtume aandike mkataba, wakakuwa ni wenye kukubaliana, treaty. Hiyo mkataba ilikuwa baina Mtume sallam na Mayahudi ambao walikuwa wakiishi pale, ili Waislamu waishi kwa amani. Na katika darsa iliyopita tutaeleza mkataba huu Mtume aliingia vipi na Mayahudi, Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Bani Quraidha. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.